Kuambia Mheshimiwa Atwoli. Atwoli, ninakuheshimu zaidi, wewe ni guka yangu. But Atwoli hawezi kutuambia ati vijana kama sisi ambao tuko na maono, tunasema maoni yetu, ati wao na William Ruto na Raila Odinga wao ndio wako na kifunguo wa kuweka kwa watu kwa power. Kwa nini hawakuweka Raila Odinga kwa kiti ya president kama wako na kifunguo? Kama Atwoli ana believe wao kama kina Atwoli wako na kifunguo kuweka watu kwa kiti, kwa nini hawajaweka Raila Odinga? Amenyang'anywa tu 1997, 2013, 2017, 2022. Atwoli is a conman guy, my friend. Wacha kutu blackmail Mheshimiwa Atwoli, mimi nakuheshimu. But wacha ku blackmail MULUYA na Mjaluo bwana. Wacha kutu blackmail. Ni nini Atwoli amepeleka Khwisero mahali anatoka? Barabara ipi? Atwoli amelobi kwa serikali Uhuru Kenyatta, serikali ya KANU, serikali ya Kibaki, serikali ya William Ruto. Barabara gani? Kilomita ngapi imejengwa Khwisero kwa niaba ya Mheshimiwa Atwoli? Wacha kutukon bwana Mheshimiwa Atwoli. Mimi nakuheshimu Mheshimiwa Atwoli zaidi. But mambo kutudanganya sisi kama vijana wa Western na Luo Nyanza ati nyinyi ndio mko fungu. We will vote William Ruto out 2027. Kama unaangalia, tulia ndugu yangu. Nitakudunga sindano moja, tulia tu.
Tulia nani nani? Pale pale nani?
Kwa sababu sisi ndio wenye kura na sisi ndio tunaumia. Atwoli haumii popote Kenya. Kama pesa Atwoli kuna pesa. So Atwoli anakuambia wao wazidi kutufuata kama kondoo, wazidi kutuibia. Nataka kuambia Mheshimiwa Francis Atwoli, mimi nakuheshimu mzee. But mambo kutudanganya sisi at people like Sifuna, people like Caleb Amisi, people like Natembeya. Atwoli, kubali Natembeya ndio kiongozi wako kule Western. Upende usipende, ulie usilie, uruke juu, the kingpin of Western region is George Natembeya. Upende usipende. Kwa sababu umeibia Mudavadi, ati wewe unaenda kuweka Mudavadi kwa kingpin. Waluo waka reject. My friend, wacha ku blackmail Waluya Mheshimiwa Atwoli. It is high time ukubali Natembeya ameletwa na Mungu. It is high time ukubali MULUYA ako na kiongozi yenye afuati upepo, anafuata maslahi ya MULUYA. Nataka kuuliza Mheshimiwa Atwoli, unatoka Kakamega. Why Eldoret imekuwa city, Kakamega haijakuwa city? Why Kakamega hata airstrip hakuna? Ile kiwanja ya ndege imekufa. So lobby hiyo kwanza Ruto atengeneze ndio kuja kutu lecture. Ni nini iko hiyo question? Hakuna hata kiwanja ya ndege. Iko wapi?
Walikula.
Iko wapi? Kama nyinyi ndio unaweka watu kwa kiti Mheshimiwa Atwoli. Wapi kiwanja ya ndege Western Region wapi iko wapi?
Walikula.
My friend, Western inakulwa, Atwoli anafurahi. Tunataka viongozi kama Daktari Boni Khalwale, watu ambao wanapigania MULUYA, si watu wanapigania tumbo yao. Boni Khalwale alisimama na William Ruto, akachagua William Ruto, akachaguliwa seneta wa Kakamega chini ya uongozi wa UDA, akapewa cheo majority whip chini ya William Ruto. Nowadays anauliza Mheshimiwa Rais, tulikuchagua kwa sababu mkataba ya maendeleo ya Western, kwa nini maendeleo haiji? Atwoli anatuambia ati sasa ndiye anajua kuweka. We will vote William Ruto out 2027. Tunataka barabara. Mambo ya kipindi na Atwoli, wewe ukikula mzee tulia, tutakupanga. Lazima tukuambie sisi tumechoka na maisha bwana. Huwezi kutudanganya ati Western ya kuwa kutumika, wanapiga watu jamii fulani kura kisha maendeleo viongozi wachache. Atwoli ndiye anakula share ya MULUYA, Mudavadi anakula share ya MULUYA, Wetangula anakula share ya MULUYA. My friend, it is high time MULUYA jengewe barabara. It is high time MULUYA jengewe university, sio branch. University men, si mambo ya branch, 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 branch. Lazima university kuwe Western Region. Lazima kiwanja ya ndege kuwe Western Region. Hatuwezi kuwa mahali ambapo ni watu ambao wako na nguvu na mahali ya kujenga, but people like Atwoli na blackmail Waluya. Atwoli kubali ya kwamba Natembeya amechaguliwa na Mungu, hajachaguliwa ni broker kama nyinyi. It is high time MULUYA fuate kiongozi wao Mheshimiwa Natembeya.